Ramadhani Mohamed Chalamanda, wachezaji wake wote wako kwenye nusu yao, naona akipiga mbele kama mfuko wewe, mfuko wewe. Haya, Feka poteza mpira ule. Stefan Aziz Ki anautupa kwenye njia, nafasi leo, yule yule Clement Mzize ambaye ameonekana kuwa na bahati na Kagera Sugar anarudia kile kile ambacho amekizoea kuwafanya Kagera Sugar. Goli lake la kwanza kwenye ligi kuu baada ya kusajiliwa na Yanga aliyofunga Kagera Sugar CCM Kirumba. Msimu huu goli lake la kwanza kwenye mechi ya kwanza Yanga alifunga dhidi ya Kagera kule Kaitaba, na leo anafanya vile vile. Ukisema consistency unaeleweka. Linakuwa ni goli lake la 7 msimu huu, akifikia rekodi yake ya msimu wa jana. Msimu uliopita alifunga magoli 7 msimu mzima. Wakati huu hahitaji msimu mzima kupata magoli 7. Mchezo wa 16 wa ligi unatosha na bado kuna mingine 14 mbele yake. Clement Mzize anauweka kambani. Imeachwa ile. Mzize anaiweka ndani huku kwa Prince Mpumelelo Dube. Ameiomba ndani tena, Mzize anaukosa mpira ule. Kwani Mzize anataka kufanyaje? Kibwana Shomari. Stefan Aziz Ki anageuka nao wawili wamemgomea. Kibwana anazidiwa nguvu. Aziz Ki ndani ya boksi, mwamuzi kasemaje? Ameifunika. Nasoro Mwinchui taratibu kama hataki, ameifunika kwenye boksi na kadi ya njano ikienda kwa bwana mdogo Hija Shamte Lida iliyoko ndani ile. Na hivi ndivyo ambavyo ilitokea katika harakati zile za hapa na pale za kupambana pambana. Aziz Ki akaweka kwa Mudathir, Mudathir akutana na Hija, ndipo shughuli ambapo ilibadilika. Mwinchui karuhusu, Aziz Ki anacheza maridadi kabisa na hiyo kweli. Ramadhani Chalamanda aliwaambia tulieni, haya mambo madogo tu kwangu naweza nikacheza nayo, na kweli kacheza nayo maridadi kabisa, amepangua ile Ramadhani Mohamed Chalamanda. Inakuwa penalty ya pili anayepoteza. Wengi wamemkuta kwenye ligi kama sio wote hapa uwanjani. Sidhani kama kuna ambaye msimu wa 11 12 alikuwa anacheza ligi kuu hapa. Ndio senior player kwa wachezaji wote 22 uwanjani. Job Pacome Pedo Zuzu anaweka kwenye njia ndani kule kwa Prince Mpumelelo Dube, anarudisha ndani, nafasi kwa Yanga, chuma cha pili. Muda wa kupiga simu sasa, wapokee. Muda wa kupiga simu kwa Mudathir Yahya basi kuwauliza vipi, mlisema msimu huu sipigi sana simu, hii ya pili napiga. Hii simu ya pili anaipiga Mudathir Yahya basi msimu huu, akiwaekea wananchi chuma cha pili. Bila shaka wamepokea, maana amekata mapema. Yanga wanaweka chuma cha pili, wanaopasha ni Chama na Max Nzengeli. Tafsiri rahisi ya roho mbaya. Prince Mpumelelo Dube toa pasi ya upendo kabisa, ikagusa ile ncha ya vidole vya miguu vya Abdalla Mfuko.
Goli kwa Young Africans likifungwa mchezaji jezi namba 27 Mudathir Yahya.
Timing ikapotea kwa Ramadhani Chalamanda, wananchi wakiendelea kutakata.
Young Africans 2, Kagera Sugar 0. Goal for Young Africans, scored by player jersey number 27, Mudathir Yahya.
Pacome anaweka ndani kule, amelifunika tuta Nasoro Mwinchui. Datus Peter anauliza vipi, iliuka kwenye njia ndani kule. Maxi Mpia Nzengeli nakutana na pushi za hapa na pale kutoka kwa Abubakar Sabiani. Mwamuzi ametafsiri kwamba hiyo ni penalty, kwamba haikuwa 50-50, haikuwa shoulder to shoulder.
Yeye ndo atakuwa anafuatia kwa kuwa na magoli 6. Pacome! Kwa tafsiri haraka haraka unaweza kusema alitaka kumlipa Maxi Mpia Nzengeli alichokifanya kwenye kombe la CRDB. Kama anapiga sana, kumbe anapiga kiduchu. Wakati huu Ramadhani Mohamed Chalamanda hakuwa na cha kufanya. Juma Kaseja anacheka, pengine anajiuliza enzi zangu pale wakati msimu unaanza, yeye ndo alikuwa kocha wa makipa huku.
Goli kwa Young Africans likifungwa mchezaji jezi namba 26 Pacome Zouzoua.
Hii hata mimi angenifunga kwa namna alivyodeshi, hata mimi angenifunga.
Young Africans 3, Kagera Sugar 0.
Goli la tatu kwa wananchi. Duke Abuya sasa na Maxi Mpia Nzengeli amebadilishana upande yeye na Pacome. Kibwana Shomari tumbukiza chini chini ndani huku, toa nje. Samuel Jackson Onditi. Anza haraka haraka Yanga. Kibwana Shomari, Maxi Mpia Nzengeli anaunyanyua ndani huku, gonga kilo kichwa. Kennedy Musonda hakuonekana kabisa kama ameingia. Aliingia uwanjani mipira akawa igusi, anagusa touch yake ya kwanza, anausukumiza mpira kwenye nyavu na kuandikia wananchi goli la 4. Hakuhitaji kupata mipira mingi, mpira mmoja tu yeye umemtosha. Kennedy Musonda akifunga goli lake la tatu msimu huu. Hana muda mwingi sana wa kucheza, lakini kapata nafasi kaonyesha, akimnyanyua rais pamoja na makamu wake Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji.
Goli kwa Young Africans likifungwa mchezaji jezi namba 25 Kenneth Musonda.
Tumbukize ile Maxi Mpia Nzengeli
Young Africans 4, Kagera Sugar 0.
akaingiza vizuri ndani,
Goal for Young Africans scored player jezi namba 25 Kenneth Musonda.
akaipeleka mjini kule, ikamkuta Kennedy Musonda
Young Africans 4, Kagera Sugar 0.
akauweka kunyavu, Yanga akiandika goli la 4.